Akiondoka tabakia nani? Tabakia maakta nyuma. Hakuna kitu. Fundisha, ukiondoka kuna watu nyuma wataendeleza ile ilmu. Nyi hamuoni kama mfumo wa mahizbi uko wrong kabisa, khata, makosa wazi wazi. Lakini pamoja na hayo bado watu wameng'ang'ana tu, wang'ang'ana wapate elimu gani? Mfumo mbovu kabisa ambao hakuna msingi huu wa kuwafundisha vijana kheri na kuwapa taalimu. Lakini masahaba sema nyinyi ndio mtakuwa baada yetu, kifanya da'wa, kifundisha watu ilmu, wa ahlul hadithi ba'dana, watu wa hadithi baada yetu ni nyinyi. Wakana yuqbilu ala shabi fayaqulu lahu, na alikuwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akielekea kijana akimwambia, ya ibna akhi, ewe kijana wa ndugu yangu, idha shakakta fi shay'in fasalni hatta tastayqina, ukiwa unashaka na jambo lolote niulize mpaka uwe na yaqini. Fa innaka in tansarif ala al-yaqini ahabbu ilayya min an tansarifa ala ash-shakk, kwani hakika wewe kuondoka hapa ukiwa na yaqini napenda zaidi kuliko ukiondoka una nini, una shaka. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wakiwashughulikia vijana, wakiwasomesha ilmu, wakiwafundisha hadithi za Mtume sallam na salafu salih, wakaendelea na jambo hili zile karne zilizo bora. Hii ndiyo ilikuwa njia yao, na maulama mpaka kufikia maulama wetu wa leo bado waliendeleza hili jambo, wasomesha. Kisha umpate mtu amekaa chini akashifu yule salafia jadida, wale jamia, wale madakhila, wale kadha, wale kadha. Wafundisha wewe? Hebu jibu ile swali. Sende wewe kule nje kwako nifundishe nini? Uzuzu niwe kama wewe mzuka, una la kufanya. Kubwa ni kujisifu, mimi nimepitia Jamia Islamia, mimi hakuna kama mimi, mimi nimepitia pia kule. Hata watu wakienda umra upita, kama nkupita kutizama lile jengo, wengi upita pale ukatizama wakaenda zao. Na kama ntendo ulikwenda kuzitizama ziko kule suku atumur, jamaa huenda wakacheki zile tende, kila aina ya tende pale, wakatoka. Umemaliza, wafanyia nini elimu yako? Somesha, kaa chini usomeshe, fundisha watu ilmu, ndio tujue una ukweli katika madai yako. Hao wanaodai katika duat wa hizbia, wale masufi mambo yao yajulikana, hawamu kabisa. Sallallahu yahdiana wa iyahum, na hawa pia sallallahu yahdiana wa iyahum. وكان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه إذا رأى الشباب يطلبون العلم قال، عبد الله بن مسعود alikuwa akiwaona vijana watafuta ilmu akiwaambia, marhaban biyanabi' alhikmati, marhaban biyanabi' alhikmati wa masabih adh-dhulami. Marhaban, awalika na kuwakaribisha chemchemu za hikma na ilmu, taa za kiza, kwa sababu anatafuta ilmu ni taa ya kiza, huenda akawaelimisha watu. Khulqan thiyab, ay khulqan jam'u khalaq albali min athiyab, nguo zao kuukuu. Ukiona tulabu ilmu nguo zao utaziona ziko vile kuukuu, hana muda yeye, yatafuta ilmu tu, toka huko kenda huko, toka huko kenda huko, mara umuona kanzu kuipiga pasi mara. Ama ukimwona mtu ajishughulisha sana yeye, si vibaya kuwa msafi ndio yatakana, lakini yeye ajishughulisha sana, kofia sijui aina gani, sijui elfu ngapi, angalia kanzu yake, kipiga pasi vizuri, kikunjana kidogo, kidogo nisaidie na pasi. Akitembea kama ambaye atembea juu ya hewa, hataki kuguswa yeye. Ukimtolea salamu atakukujibu, aona pia ni uzito wako watu aina hiyo. Kisha kwambia mimi pia nilipitia kule, Ule jamia fulani ataja jamia Azhar kama ni wapi, yeye pia ampitie, kama ni jamia Islamia, kama ni Jamiatul Imam Riyadh, akutajia jamia kubwa hivi, muone yeye pia ampitie. Umpitie kwenda kufundishwa kuvaa kanzu na kofia safi kabisa, sio? Tulab alilm aliwataja Ibn Mas'ud sema khulqan thiyab, haimaanishi ndio katafute nguo mbovu uvae. Ni kawaida wako hivyo, huwa wako hivyo. Jududil qulub, pamoja na kuwa nguo zao waziona kuukuu, lakini nyoyo zao ni mpya. Hulusil buyut, ni watu wanaolazimiana na majumba yao. Hutomwona talib ilm kwenye maskani, sio amekaa na watu wapiga fujo, mara yuko huku mara yuko kule. La, talib ilm ametulia, apenda kulazimiana nyumba yake, msikitini, shughuli zake za kidunia zinazomshughulisha, basi hana mambo ya puuzi. Raihani kulli qabila, ni kama ua lenye harufu nzuri ya kila kabila. So kila kabila ukipatikana ni talib ilm ndio yuonekana neema katika kabila lote, yeye peke yake ndio anaonekana.